Naam, baada ya Sanchi pamoja na Harmonize kunaswa na kamera za paparazi wakiwa maeneo fulani hivi ni hotelini, na walikutana wakakumbatiana, na kwa namna moja ama nyingine kamera inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, na kwa namna moja ama nyingine inaweza kusema kwamba Harmonize sasa hivi yuko katika huba zito na mrembo Sanchi. Sasa bila kupoteza wakati, kuna jamaa mmoja nenda kwa jina la Mr Pimbi ameonekana kulizungumzia hili swala kwa namna moja ama nyingine na ameweza kulidadavua. Kwa upande wake yeye aliwahi kusema kwamba Harmonize ni msanii anayependa sana trendi za mahusiano ili mambo yake yaende. Yaani bila trendi za mahusiano mambo yake hayaendi, au sio bana? Na akasema kabisa kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine tunaona kipindi kile akiwa na Kajala mambo yalikuwa yanaenda sana, lakini Kajala baada ya kuondoka mambo yakazingua, yani mambo yakawa mabovu kwa upande wa Harmonize. Sasa kwa upande mwingine Mr Pimbi akaona hapana, ni wakati wa kuzungumzia, na tunaona tangu Harmonize atoe nyimbo mpya ya Kidedea, tunaona Mr Pimbi ameonekana kumsifia sana Harmonize na kusema kwamba katika ngoma hii ameua, yani hana dosari yoyote anayoiona kwenye muziki wa Harmonize. Sasa kwa wakati mwingine tunaona ameweza kuja vizuri katika hili huba zito la Harmonize pamoja na Sanchi. Kama unavyojua Harmonize bana, huwezi kumtenganisha na hii mizigo, nikimaanisha kwamba wale warembo waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, kama unavyojua jinsi ambavyo Harmonize anapenda wanawake ambao kiukweli wamebarikiwa, wamejaaliwa, au sio? Mashallah, warembo ambao kiukweli ukiwaangalia kama mtoto wa kiume lazima mate ya kudondoke. Na ndivyo hivyo tunaona Harmonize imeonekana kutoka na mrembo Sanchi ambaye ana sifa hizo hizo ambazo tunaona pia hata Kajala alikuwa nazo. Sasa kwa upande mwingine Mr Pimbi, nisikupoteze wakati, akaweza kulizungumzia au sio bana, kwa namna moja ama nyingine inaonekana ameweza kulizungumzia swala la Harmonize kutoka na mrembo Sanchi kwa namna moja ama nyingine inaonekana au sio bana, inaonekana Harmonize amezama katika ubazito. Sasa Mr Pimbi akaja akasema kwamba mambo sasa hivi mjini ni moto moto. Tunaona Harmonize unamuona kabisa kwamba amekutana na Sanchi na vitu kama hivyo na inaonekana kabisa kwamba Mr Pimbi amependa sana jinsi Harmonize alikuwa amemkumbatia Sanchi, na kwenye caption pale akaandika Harmonize kanasa kwenye penzi jipya la video na video imevuja, sema Konde kavumilia muda mrefu kwa maana ya kwamba kuna muda mrefu sana Harmonize alikuwa anavumilia sana kuzungumzia kuhusiana na hili swala, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize ameonekana kuchanganyikiwa, au sio bana, kuchanganyikiwa kwa namna moja ama nyingine na hili au sio na huyu mwanadada, maana yake alivumilia sana, lakini inaonekana uvumilivu ameshindwa. Na Mr Pimbi anasema kwamba Harmonize amenasa kwa Sanchoka, penzi jipya mjini, video imevuja, sema Konde kavumilia muda mrefu. Hapa sasa kimaanisha Harmonize amejibana bana, sasa ameshindwa. Sasa maoni ya mashabiki ambao wametokea baada ya kauli ya Mr Pimbi kuzungumzia kwamba Harmonize amefurahishwa, ameonekana kutokuvumilia, au sio bana. Kauli hiyo imepokelewaje na mashabiki? Kwa sababu alikuwa anaonekana ni adui wa Konde, afu leo hii inaonekana anazungumzia maisha ya Konde. Mmoja kaandika kwamba kutenganisha Konde na shape ni ngumu. Umeamua kumsifia hivyo usimtukane kudadeki zako. Ndio maneno ya shabiki, au sio bana? Kwa maana nyingine ni kwamba alizoea kumzungumzia vibaya Harmonize. Kwa hiyo this time around awe makini sana. Mmoja anasema ni swala la muda tu, kila demu mwenye nyashi atulia atafanikiwa tu na Konde Boy. Kila demu atafika zamu yake ya kula mema ya nchi, Mr Pimbi. Mmoja anasema kwa hiyo umerudi kwa Konde nao. Manake anazungumzia habari za Konde sasa hivi. Mmoja anasema kabisa Harmonize dai dunia, yani wewe na ufupi wako una kumtetea Harmonize Na shepu ni kazi sana. Ila Pimbi punguza hayo mashavu. Au sio bwana? Mwenye sema kwamba huyu jamaa ni hatari, tatizo hilo huwa ni ushamba kaka, anafeli huyu. Mmoja anasema kwamba bombo clat, bado penzi lako tu ndugu yetu. Mr. Pimbi mwana tayari, mwangalie mdomo wake. Kumbe haya bwana. Anasema ile zigo sio mchezo, acha Konde ya faidi. Kwa namna moja ama nyingine, ukitazama jinsi Sanchi pamoja na Harmonize wakiwa pamoja ni kitu ambacho kimewashangaza sana mashabiki na kuonyesha kabisa kwamba Harmonize kwa kweli amechanganyikiwa na amedata kisawasawa na jinsi Sanchi alivyo. Mmoja anasema kwamba sema Konde atawakilisha vyema sana, kila mdada mwenye mkalio atafikiwa zamu yake ikifika. Maana dada mwenye shape au si bwana shape kali lazima atafikiwa na Konde au vipi? Mmoja anasema kwamba wengi wanafanya sema yeye ana bahati mbaya kujulikana au si bwana. Kuna mmoja ama nyingine tunaona huu udaku umeonekana kuleta mambo mengi sana, na Mr. Pimbi anasema kwamba kwa kweli hili jambo limeonekana kuwa very serious kwa upande wake yeye, imeonekana kuwa blessed kabisa Harmonize kuwa na mwanadada huyu Sanchi, na tunaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa tofauti kwa aliyekuwa ex wa Harmonize. Tunaona naye pia mambo yamezidi kuwa magumu na ameonekana kuja juu kutema povu kweli kweli, na inaonekana amekasirishwa na watu waliomhusisha kuwa na mahusiano na Harmonize, na ameandika caption ndefu sana. Kwa this time around tunaona Harmonize yupo pamoja na Sanchi, na video hii imemfikia Mr. Pimbi na amebless, amembariki kabisa Harmonize, na kwa namna moja ama nyingine, licha ya maneno mengi sana nyuma kumzungumzia vibaya Harmonize na kupondwa na mashabiki wa Harmonize, Mr. Pimbi amenyosha mikono, amvulia kofia Harmonize kuwa na mahusiano na Sanchi. Kwa namna moja ama nyingine imeonekana kwake inaonekana friji imeonekana halijagandisha vizuri, akaona hapana, ni vyema azungumze na wananchi wake. Nikukumbushe tu hawa ndio supporters wa Harmonize. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anakuwa na anapotea kidogo anarudi. Kwa hiyo kuna moja nyingine unazungumzia vipi kuhusiana na kauli ya Mr Pimbi baada ya kusema kwamba Harmonize inaonekana alivumilia muda mrefu? Maana yake alikuwa anafahamu hili, maana yake kwa muda mrefu inaonekana mapenzi yalikuwa ni asiri sana. Yalikuwa ni asiri, lakini kwa namna moja ama nyingine siri hii sasa imevuja rasmi. Kwa namna moja ama nyingine Harmonize amevujisha video hii na inaonekana aliyerekodi video hii ni mtu karibu kabisa wa Konde. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.